Ndio 26 za kule. Basi mtu ile kunipiga push ile, yani alinipiga push bonge la mpushi, mimi ikabidi nifanye hivi chini, sinajijua hapa na mzigo wa watu hela ndefu, ikabidi nikae chini hivi kama kinyonge, yani kama ile, yani kama nimeumia afu ile, yani kama nampotezea mtu, sinajua kinachoendelea, najua kabisa ile game afu haya majaribu, ushaelewa.
Na mzigo ulikuwa umeuweka wapi? Umeubebaje?
Mzigo kipindi hicho huwezi amini, nilikuwa na buti langu moja ile inaitwa Boyka. Hilo buti hilo ilikuwa ina soli yake ile. Soli yake ilikuwa ina parking ambao unakuta ile parking yake ile unaweza kupanga kete kama zote. Hasa ile buti ilikuwa nikilivaa, ile buti ilikuwa yani ile buti kwanza ilikuwa la kibabe. Mtu ukilivaa ile buti hawezi akaelewa kama nimebeba chochote. Maana kipindi hicho ilikuwa na dread ambazo nyingine nilikuwa nimezisokota. Zile dread zilikuwa zimeshuka zile nywele zile, kuna nywele nyingine zilikuwa ni za bandia ambazo zile nywele zile zilikuwa zina package. Yaani nywele mtu anaweza kaona kama nywele hivi nyingine zimeshuka, lakini nyingine unakuta kwa package ya madawa. Yaani kama kamba ambayo unakuta ina asili kama nywele, lakini ile kamba inasema ambayo unakuta unaweza kuifungua hivi ukaweka package, ukajaza ukaning'iniza hivi. Kwa hiyo unakuta kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye viatu na usamani mkubwa sana. Huku nimepakia mzigo, juu nimepakia mzigo. Unakuta vitu kama vile ni ujanja ujanja. Maana hata idea ile pale ile ndio nilianzisha mimi, upakiaji ule pale. Nilikuwa napakia ni viatu, yani ile soli ile. Nilienda kile kiatu nikidesign mimi kama mimi, yani kiatu kina soli chini ambapo unakuta nina uwezo wa kuweka madawa, nafunika hivi, nafunika tena, unakuta ni hayazuliki na kiatu hakizuliki. Na kwenye nywele zile, yani zile kwa rasi nyingi, sasa rasi nyingine zilikuwa zina uwezo wa kupackage huko kichwani. Na mtu akaja ile asielewe chochote. Ndio maana yule mdoni mwenyewe kwanza alikuwa amenielewa kwanza idea yangu nilikuwa nimeingia nayo, afu idea yangu mimi ya Kinyamwezi, yani ya kipekee yangu, akawa amezidi kunikubali, afu amezidi kunirespect. Kwa hiyo kuna watu ambao nilikuwa nimewakuta mule wakawa na mind, maana upakiaji wao ulikuwa kidosho bado, mtu anataka hapa na pale, maana hapa pa sauzi uweze ukasema umeze vido umeze upakie mwilini, ushaelewa? Wakupakia mwilini wa kutoka hapa kwenda nchi nyingine ndio atapakia mwilini.
Sasa wakati yule amekuja akakupiga push ukadondoka, ukaniambia sana namna ambavyo ulikuwa umeinama ndio ile kama kukinga ili sababu unajua kuna vitu ambavyo umevibeba. Baada ya sasa kuwa umeinama pale, nini kiliendelea?
Baada ya kuinama vile akatokea mtu mwingine upande wa pili kule. Yaani maana yule ndugu yangu yule kama alimind fulani, oa dogo imekuwaje wewe? Maana yule ndio ana mwili, si unajua?
Kipindi yeye yuko wapi?
Upande wa kulia, mimi niko kushoto upande wa kulia, yani ile yani kama alimind mshikaji, si unajua ile. Oa wewe, kumbe kile kilikuwa ni chanzo sababu tu. Ushaelewa? Kumbe watu wengine walikuwa huko, yani sababu, unajua sababu siku zote anatumwaga mnyonge, ndio aje kwanza aje kutafuta ugomvi yani. Yaani ugomvi wote unatafuta na mnyonge. Ugomvi utafuti na mtu mbabe. Mbabe aweza akatoka huko ni bei. So unajua anaweza akajua hapa sasa anaweza akampa challenge ya kujipanga huyu mtu. Mimi nilivyoona vile nikaona mchezo hapa leo. Naweza nikakutia picha picha. Jamaa ile yani ile kuongea itokea mtu mwingine kule. Akaanza kujibishana kidogo tu. Mimi nilichezea kisu kimoja cha hapa. Yaani muda dakika kadhaa tu. Paka. Ile kujitetea ile nikainuka pale. Mimi mwenyewe nilikuwa na chuma changu nikakitoa kisu nikampelekea, yani ile kumpelekea, yani ile kumpelekea ile kumpiga mtu hapa. Nilichezea mkofi mmoja sijawahi kuuchezea huo.
Ulipigwa kofi.
Yani ilitokea kidali kimoja, niko kidali hicho. Siku yani kilitegemea, yani kilicha force nikinichezeshia mkofi mmoja, yani maana mwili wangu mimi sina mwili mkubwa mkubwa, nichezea mkofi mmoja ule bu. Nikaona hapa sasa hapa ngoja nitafute timing nini nicheze. Asa yule mwanangu maana ndo itafuta timing, maana yule mwanangu ana mwili afu kidali hiki hapa hiki. Aliwachezeshea kwanza, unajua kuwachezeshea ile. Mimi nilitoka pale, yani nilitoka pale nikadansi upande wa chochoro, nilivyoingia kwenye chochoro nikatembea. Waliniungia raia kama wawili, lakini ile mipango ya Mungu, si unajua siku zote kwenye game kuna kushinda na kufeli. Mimi ile kwenye harakati za kukimbia nikaenda sehemu nikakutana na pikipiki, jamaa na kipikipiki chake anakiendesha hivi. Nikadandia yule jamaa mwenyewe nikamshikia kisu, nikamwambia mwanangu kimbiza pikipiki unavyojua wewe, ushaelewa? Mimi nataka nifike salama sehemu fulani. Jamaa alimshikia kisu. Jamaa mpaka ananiingiza eneo ambalo lenye usalama.
Kwanza mwenyewe hajaamini, anajiogopa, anataka ikimbie pikipiki yake kwa gazabu jinsi, yani ile gazabu jinsi nilokuwa nimemfanyia. Nikamwambia kamkubwa, nenda na pikipiki yako salama, mimi nishafika hapa hapa kwenye dua. Hapa nishafanikiwa, yani malengo ilikuwa nifikie hapa. Lakini huku nyuma sijui kilichoendelea, kumbe ndugu yangu kashakuwa marehemu kule.
Walimuua.
Yani walimuua kwa gazabu, yani ile gazabu jinsi waliokuwa nalo. Yani ile gazabu tu roho, yani kama roho iliwauma sana kunikosa mimi. Kwa zile hasira zao zote alienda kumalizia yule mshikaji. Maana mshikaji nilikuta mwili wake monchwari umepiga bastola kama 4. Ushaelewa? Mbili za hapa kifuani, hapa kifuani kuna bastola mbili. Ushaelewa? Maana yule mchizi alikuwa yani kama alikuwa mbishi kinoma mpaka apigwa zile risasi.
Risasi
Yani alikuwa mbishi kinoma mpaka apigwa risasi 4 zile inaelekea ile kumpooza yani. Maana alikuwa mbishi sana, maana jamaa alikuwa ni kidali, kidali cha kwenda. Yaani sasa hivi akisema forget na watu 10 padi hapo amtoki. Ndio chukua nakubali wa mwanangu. Basi da. Nafika kule inakuja gari. Maana mimi ikabidi nimuibukie bosi wangu. Bosi wangu aniletea usafiri. Bosi, mambo yameshakuwa magumu, nifosie usafiri.
hapo kabla hujafika kwake.
Sijafika kwake. Bosi kawaida ni ukitaka kuingia kwake kuna usafiri maalum ambao unatakiwa utoke kwake ndo nakufuata, au wengine usafiri wako wewe. Yaani pale kuna usafiri maalum unakufuata. Yaani ndo sheria pale. Ukisema utoke wewe sijui na usafiri wako wewe sijui nini, utatafuta balaa lingine, utatafuta na yaani unaweza ukatafuta mengine. Mimi nikatoka pale ile sielewi hichi wala kile, ikaja gari ikanichukua. Hapo sijui kinachoendelea kwa marafiki yangu, ile mawazo yangu, akili yangu yote. Nifikishe mzigo ni na bosi, nikafuatilia nini ndugu yangu. Nimefika kule mzigo nimeupeleka nini fresh. Bosi kwanza alivyomhadisia magazabu yale, bosi mwenyewe kwanza akakubali. Yaani alikubali, akaniambia da. Maana yule yani yule bosi yule kumbe yani kuja kupiga mahesabu yule bosi kuna mtu mule mule ndani kumbe kwa anataka nizunguke.
Mule mule ndani.
Maana bosi mwenyewe kwanza akaona ili kashishi gani tena mtu anaingilia kazi zangu na anajuaje?
Na anajuaje?
Maana kwa harakati zako jinsi mdogo wangu jinsi unavyoingia pigo zako jinsi unavyonibebea mzigo harakati zako na kuta tofauti tofauti na watu wengine, ushaelewa? Maana mimi nilikuwa sina ile makuzi ya kusema kujionyesha sijui ile hakuna. Yaani ile mtu akupiga kimya, maana ile mimi na kawaida moja nikikaa kimya hivi, nimekaa kimya unaweza kuona kama mjinga fulani, kumbe na malengo yangu kichwani afu na idea zangu kibao vile. Jamaa ile kupiga mahesabu kaniambia dogo poa. Mimi nakumbuka siku ile niligia kitu kama milioni 8. Kiukweli mimi sijawahi kushika milioni 8.
Alikupa?
Alinigea milioni 8. Sijawahi kushika milioni 8 tokea nizaliwe.
Zaliwe.
Ndio siku ya kwanza nashika milioni 8, ilikuwa mishindo yake ilikuwa milioni 2. Mishindo ya kawaida tu ya milioni 3, 1. Ndio ilikuwa ndio mishindo ambayo nilikuwa naipigaga pale. Sasa milioni 8 iko mkononi. Nikaona sasa hapa ndio kwenda kumwangalia nini? Kumwangalia rafiki yangu ambaye unakuta leo mwacha kwenye magazabu kule, inabidi nitoke hapa kwanza niende kule. Natoka kule nasikia bwana mtu yuko Monchwari. Monchwari. Nikasema sio kweli, itabidi nitoke hapa niangalie magazabu yake yamekuwaje. Mimi nikatoka pale nikaenda kufuatilia kuja kuuliza, naambia bwana yule alivamiwa na watu, alipiga bastola 4, watu kibao, alikuwa mwenzake. Bwana ikawa kama hivyo, maana kule ilikuwa kusafirisha ile maiti ile na harakati za kusafirisha. Mimi huwezi amini ile milioni 8 niliyoipata pale nilitumia kitu kama milioni 3
Kufanya nini?
kwenye harakati za kusafirisha ule mwili kurudisha Bongo. Hapo mimi nilitoa milioni 3. Baada ya kutoa milioni 3, ndugu yangu mwili wake ulisafirishwa ukafika Bongo. Bongo kufika ule mwili msiba, maana kuja kuzikwa kule Mburahati, ndio pale connection ndugu zangu akaanza kupata connection na mimi, ambao wale watu ambao walikuwa kule South Africa wengine karibu karibu wakaanza kupigiwa na kuulizwa huyo mtu yupo, ambaye mimi, maana akawa anashika na mashaka, maana nishakaa hapo miaka 4 bila mawasiliano ya ndugu, jamaa, rafiki.
Ambaye ni wewe.
Sikuwa na mawasiliano yoyote yale wa Bongo, yani sikutaka mawasiliano yoyote.
Watu wote wa Bongo.
Baada ya connection ile, kuna mtu mmoja ile akaja akaniletea simu akaniambia, bwana kuna mtu anataka aongee na wewe, anakutafuta sana. Tafuta sana. Nani huyo? Ambaye alikuwa ni blaza wangu. Baada ya kuletea simu kuongea, blaza kwanza kuamini, ndugu yangu upo kwa hai. Blaza kuamini, yani hakuamini hata kidogo. Mimi yani kwanza sikumficha, nilimchana vile vile nikamwambia bro, mimi harakati ninazofanya huko za kibishi. Sema nini? Ngoja Mungu akibless, harakati malengo yakikaa sawa nini, nitageuza afu mwenyewe utafurahi. Bro pale akaanza kuniambia mama aipandisha pressure sijui nini, yani mambo kibao. Si unajua ilivyoondoka kule ilikuwa kidogo iliacha tafalani ambayo ile ya kuuliza.
Yeah.
Ninashangaa mtu ambaye amfikirie siku zote leo anatufanyia hivi. Unyama huu kweli? Kidogo mtu lazima ashikwe na mawenge.
Yeah.
Basi mimi kuanzia hapo, baada ya mambo hayo yote kupita kukaa sawa nini, nikaa napiga mishindo yangu ya kawaida.
Kwa yule yule bosi.
Yule yule boss. Natoka nini naenda napiga. Sasa siku hiyo ndo napata gazabu. Naingia mikono, maana nishapiga mishindo. Unajua kazi siku zote ukishakuwa mfanya kazi wa kazi haramu na kwa yani zipo kwenye damu. Hata kufanya kazi nyingine kihalali inakuwa sio rahisi. Hata kama upate msingi wa milioni 10 sasa hivi inakuwa sio rahisi. Mimi msingi nilipata, hela nilipata, ambao nilikuwa na uwezo ambao sasa hivi hata kule South Africa kufungua hata kama ofisi yangu ambayo ina uwezo wa kufanya kazi kihalali, na leseni nikakatia nini kila kitu. Lakini nishazoea ni zile biashara haramu, yani zishaingia kwenye damu. Kuona kuta sio rahisi, yani nitafute hela kwa staili hii hapa, hapana. Wakati nikipiga dili hapa tunaweza kuingiza milioni 2 kwa siku, kuingiza milioni 5 ndani ya wiki, naweza kutengeneza mkwanja hata milioni 10. Fanya biashara uwezo huo hana. Biashara gani unaweza kutengeneza mkwanja hata milioni 10 kwa wiki? Hapana. Nikaona sio kesi. Sasa siku hiyo ndo nilipata kubwa kuliko hiyo. Niliingia mikono ya polisi.
Ilikuwaje?
Siku hiyo napeleka mzigo. Siku hiyo mzigo ulikuwa wa kushona.
Kushona vipi?
Yaani mzigo wa kushona maana yake nikwambia mzigo wa kushona, huo mzigo unakaa ndani ya mwili.
Ndani ya mwili.
Yaani huo mzigo nilikuwa nataka nitoke nchi hii kwenda nchi nyingine.
Ehe.
Yaani mzigo wa kushona unakaa ndani ya mwili. Toka na mzigo wa kushona. Lakini nikashangaa mwisho wa siku ule mzigo ule naishia nao pale pale airport.
Ulikuwa ushashonwa tayari?
Mzigo ulikuwa shashona tayari.
Hebu nielezee vizuri hapo namna mzigo ambavyo umeshonwa na ulivyopakiwa na ulikuwa kiasi gani?
Mzigo wa kushona bwana unapiga nusu kaput. Yaani maana yake nusu kufa. Na hiyo hapo hiyo, yaani hiyo dili kama ndio ingedili, yani hiyo hapo ndio nilikuwa nasema na odibo na odibongo. Kwani hiyo hapo kama ndio ingedili, maana mkwanja yake ile idea ya ndondo kama shilingi ngapi? Kama 30. Sasa piga mahesabu 30 mara 2 60. Nilipakia mzigo, nilipiga 21. Kwa hiyo nilikuwa nataka nipige trip moja kwa yaani ni trip moja kwa mizigo miwili 60. Sasa nikapiga mahesabu 60 na vichinchicha vyangu nilivyokuwa navyo hivi 23, 24, nikichanganya si 80 hiyo. Nikirudi Bongo 100 kasoro hiyo hapo itakuwa kibabe, si unajua? Kibabe na mazagazaga mpaka hapo, na mazagazaga kibao ambao hata nikiuza nikiondoka huku hata 100 na upuuzi, na kwenye akaunti nitakuwa na 100 na upuuzi. Sasa ule mzigo wa kushona bwana, nimeingia nao airport. Mungu sio Asmani huku na kule, nikadakwa. Niliingia kwenye harakati anataka nipande ndege, sijui ilikuwa mtu kashachoma huko, nikafosiwa ninywe chai. Nikaitiwa chai ile ya moto.
Ongeza sauti kidogo.
Nikaitiwa chai ya moto ile. Chai ya moto nafosiwa niinywe. Mimi ile chai ya moto sikunywa.
Kwa nini haukunywa?
Siwezi nikanywa, maana nikinywa najua kabisa kile naenda kutafuta kifo. Siwezi nikaa ndani nimeweka mzigo wa kushona alafu ninywe chai ya moto. Itakuwa sio kweli. Ushaelewa? Kile kinywaji cha moto alafu chai yenyewe si unajua chai zile ambazo mtu wanajua kabisa washamhofia, wanamgea kitu ambacho akinywa kitamzuru. Ushaelewa? Hasa bora ukatae ukubali utoke pale ukakaguliwe huo mzigo ama kupakuliwa na pakuliwa, ujue ni hatima yako inakuwaje, lakini upone.
Hatima pona.
So ufanye kitu ambacho unajua kabisa hiki nakufa.